Uliza kama madaktari, ukifika pale hospitali labda kuna mtu hivi na hivi mnafanya ile kutaka kujua zaidi. Na labda hivi sasa ndio tunazungumzia huu mwezi wa uhamasishaji kuhusiana na hii saratani, haswa tukijikita kwa watoto. Unadhani kwamba Wakenya wanajitokeza na tayari kuweza kuelewa mambo haya ya saratani hata kabla tumshirikishe Bwana Helo Mapelo? Naam.
Kwa sasa wananchi wengi hawajui, hawajahamasishwa vizuri kuhusu saratani hata ya watu wakubwa, watu wazima.
Naam. Naam.
Na venye umesikia tu hata wananchi wakiongea huko mashinani, watu wengi hawafahamu ya kwamba watoto wanaweza pata saratani.
Naam.
Watu wengi wanafikiria ya kwamba saratani inapata wale watu wamezeeka.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri umeandaa hii kipindi ndio tuweze kuhamasisha watu wetu ya kwamba watoto pia hupata saratani, na ni muhimu wakuwe hata huko nyumbani ukuwe na ile high index of suspicion.
Naam.
Usikuwe tu mtoto unashindia kusema huyu mtoto wangu yeye ananga mwili, yeye anakuanga amekonda, ama yeye ananga appetite, akulangi vizuri, ama huyu mtoto wangu yeye anakuanga tu mdhaifu, hachezangi na wale wengine, ama huyu mtoto wangu tu akiguzwa kidogo anaanza kutoka damu, na alafu unashinda tu kumpeleka hospitali unapatiwa pengine antibiotics ama painkillers.
Naam. Naam.
Ni vizuri umpeleke na ndio aonekane, ijulikane sana sana nini nafanya mtoto akuwe hivyo. Sababu unapata venye tu umesikia Mama Esther akisema mtoto anaweza kaa miaka mingi, symptoms ziko, lakini anaenda venye amesema amefura, unafikiria tu ni mumps, unasema hii itaisha. Wengine kutegemea ile pande unatoka, pengine ya unajipa moyo, mtoto anaambiwa aende pengine azunguke mtu fulani, mumps itaisha, na by the time hiyo saratani ipatikane, unapata imeenda sana.
Unajipa moyo tu. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tuhamasishe watu wetu, mtoto ukianza kuona dalili pengine kuna uvimbe hata kwa tumbo, kwa shingo, sehemu yote ya mwili, uone mtoto wako pengine anakuwa mdhaifu sana, mtoto wako hachezangi sana kama wale wengine, hana mwili, upate pengine akicheza kidogo, akiguswa kidogo anaanza kutoka damu, pengine ananga appetite.
Naam. Naam.
Ni vizuri ufuatilie sana sana, aende apimwe, ijulikane nini nafanya huu mtoto akuwe hivyo, sababu kawaida mtoto hapaswi kuwa hivyo. Na pia ni vizuri tuhamasishe wahudumu wetu wa afya kuanzia pale chini, venye umesikia Bwana Mapelo akisema, wale community health promoters hao ni nguzo muhimu sana.
Ndio.
Unapaswa kuwa na programs za serikali, kukuwe na one mode wenye wanafunzwa juu ya hizi early signs and symptoms za saratani kwa watoto na pia kwa watu wakubwa, sababu hao watu ndio wako kwa vijiji na ndio wako huko mashinani, ikuwe wanaweza ona huyu mtoto na waadvise wazazi wamwambie huyu mtoto hii kitu imefura, mpeleke hospitali fulani, inaweza kuwa ni hii na hii. Pia tukue to strengthen ile inaitwa our referral system, sababu unapata mtoto anaweza pelekwa hospitali mapema, lakini upate amepelekwa ile hospitali huko chini kabisa, na upate pengine wahudumu wa afya wenye wako hapo waja suspect ni hiyo, so wao wenyewe wanaona tu ni wanatibu tu infection, mtoto anaendelea kuumia.
Wana utaalamu.
So kukuwe na hiyo good network, na pia tuhamasishe wahudumu wetu wa afya wenye wako huko chini mashinani, ndio wakuwa wanajua tukipata mtoto ako na hiyo vimbe yenye iponi, tumepatia dawa mwezi mzima bado inaendelea kuwa, tunapaswa tumrefer wapi. Hospitali za kaunti pia zikuwe kuna proper referral system, venye umesikia Bwana Mapelo akisema saa hii tumesonga mbele kidogo, sio kama kitambo.
Ndio.
In fact kaunti mingi saa hii za Kenya ziko na cancer treatment centers, lakini saa ingine unapata hizo cancer treatment center haina huduma zote.
Naam.
So kukuwe na hiyo proper referral system, upate kama mtoto, umesikia venye Mama Esther ametuelezea, walienda wakatoka Kakamega wakaenda hospitali iko Nairobi, wakaenda ingine na ingine na ingine na ingine, ndio mwishowe mtoto akapatikana shida ni saratani.
Ndio.
Na hiyo muda inapotea, inaweza kuwa hiyo venye nimesema hiyo saratani inaendelea kusonga zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na proper referral system, upate hizi national hospitals za Kenya, tukuwe tumeziweka kwa ile namna ya kwamba kila county inajua venye inaweza refer wagonjwa wao kwa hizo national referral hospitals, ndio waweze kupata ile kama ni kipimo iweze kufanyiwa kwa county iweze kufanyiwa hapo. Na ya mwisho, na hili ni jambo nataka liwe maana zaidi.
Na Bwana Mapelo pia mwangalie na msukume, sababu group yako mko na vikundi mingi.
Naam.
Tunaona hata saa hii, kwanza tunashukuru kwamba hii SHIF hii, kuna ile fund yenye imeletwa ya kushughulikia mambo ya chronic diseases kama saratani.
Naam.
Sababu tumeona ya kwamba ugonjwa wa saratani inatumia pesa mingi sana.
Gharama yake.
Hii ni ugonjwa yenye gharama yake, ule mtu maskini pale anaweza uza kila kitu na bado mtoto wake akose kupata matibabu juu gharama yake iko juu. Pia saratani, hata ule mtu mwenye ako na pesa inaweza kufanya mali yake yote afilisike, aachwe hana kitu.
Naam.
Na ni vizuri serikali imeleta hiyo mtindo mpya wa SHIF yenye mi naomba wananchi to support, lakini of course tuhakikisha ya kwamba corruption isiingie kule hiyo pesa. But ni vizuri nao venye kuna hiyo nao fund yenye inashughulikia chronic diseases including cancer. But bado kuna gap iko hapo, sababu nimeona hata saa hii SHIF ama hiyo Social Health Authority bado wamesema hawatakuwa wanashughulikia kipimo cha saratani. Ile umesikia Mama Esther hapa akituelezea kwamba ilibidi mtoto aende akatolewa nyama ile inaitwa biopsy ndio ipimwe, ndio ijulikane hii ni saratani fulani, ndio aanze kutibiwa. Ukweli ni kwamba saa ingine tuna focus sana kwa kutibu, but unajua huwezi tibu ile kitu hujui. Lazima diagnosis ifanywe kwanza ndio ijulikane hii ni saratani, na si saratani peke yake, ijulikane hii ni saratani aina gani. Venye tumesema hata hizo za watoto kuna aina mingi na zote hutibiwa tofauti, hazitibiwi the same. So tunahimiza serikali na ni vizuri before hii Social Health Insurance Fund or Social Health Act ikuwe fully now rolled out. Tafadhali tunaomba waangalie pesa ya kipimo hiyo biopsies, histology, immunohistochemistry iweze kuwa pia inaweza lipiwa, sababu kama mzazi hataweza hailipiwi na hiyo fund na mzazi hawezi lipia, then unapata mtoto anaendelea kuumia sababu hakuna diagnosis na hawezi tibiwa. So hilo mi nataka kusukuma kwa sana serikali iweke pia hiyo ilipiwe, sababu hawezi kuwa nasema unalipia matibabu lakini diagnosis haulipii.
Na hujakagua.
Sasa utajuaje nini?
Asante.
Asante.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Daktari Ancent Kituku tukiwa na Esther Kaleha ambaye ni mzazi.